Wa Mtoro TV ni katika kata hii ya Masange ambapo tumekuja katika mashindano haya Tahfidhul Qur'ani yakiwa ni mashindano ya nne kuandaliwa. Mashindano haya yalikuwa yakifanyika pale kata ya Pahi yakiongozwa na Mheshimiwa mbunge wa Kondoa Vijijini Ashatu Kijaji, na kwa sasa kwa heshima ya Sheikh Sungu ameamua mashindano ya nne yafanyikie hapa Masange. Mmoja kati ya watu ambao tumebahatika kuwakuta hapa nao pia wamekuja hapa wakiwa wameguswa ama wamevutiwa na mashindano ya Tahfidhul Qur'ani ni Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba. Kwanza Mheshimiwa, nikupe hongera kwa nafasi hii uliopata kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu.
Asante sana, asante sana.
Umekuja hapa nadhani umeona vijana wadogo sana miaka 7, 8 kuendelea wakiwa wanasoma ili hali hawana hata kitabu mkononi. Labda tukio hili unalichukuliaje?
Kwanza limenikumbusha mbali sana. Unajua nilivyokuwa mdogo na mimi niliwahi kwenda madrasa na nikajaribu kuhifadhi juzuu ya kwanza pale, nadhani ya kwanza, ya pili. Wamenikumbusha mbali, lakini nimependa sana hiyo commitment yao. Unaweza ukaona kwamba ni kitu ambacho wanamaanisha, wanafanya huku wakiwa wanamaanisha. Sasa ninampongeza sana Mheshimiwa mbunge Dr. Ashatu Kijaji kwa jambo hili zuri, jambo la kiucha Mungu ambalo lina waandaa hawa watoto si tu kwa maisha hapa duniani na kwa maisha mengine. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana na ni uwekezaji ambao ni uwekezaji wa kudumu.
Niseme tu mbali na nafasi ya waziri, lakini pia ni mzazi. Kama mzazi, labda nafasi yako kwa wazazi wengine kuhusu jitihada za watoto hao kuendelea na masomo haya.
Ya kwanza wajue kwamba kuandaa watu wema wa baadaye inatakiwa ianze na watoto. Watoto wakiandaliwa vizuri, jamii baadaye inakuwa jamii nzuri. Lakini sio hilo tu, ndo nimesema na kwa maisha mengine basi tunakuwa tumetimiza wajibu wetu kama wazazi, kwa sababu watoto utu wema huandaliwi ukubwani, unaanza na aina hii, na hata ucha Mungu hauandaliwi ukubwani, unaanza na rika hili.
Labda tu nikikuchokoza, mchuano umeuonaje na unadhani labda kuna yupi ambaye umeona labda anaweza
Ya kwa kweli nisiwatangulizie majaji lakini nimeona watakuwa na kazi ngumu sana, watakuwa na kazi ngumu sana kwa sababu mchuano huu ni mkali sana. Nimefuatilia, nimeona watoto wamejiandaa vizuri sana, wamejiandaa vizuri sana, na kwa kweli hata atakayekuwa ameshinda nadhani hatakuwa amewaacha wenzake mbali.
Nikushukuru.
Asante sana.
Ambaye atakuwa ameshinda atakuwa hatowaacha wenzake mbali. Ni kauli ama neno la mwisho la Mheshimiwa Waziri wa Fedha wa nchi yetu ya Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba akihitimisha hivyo. Hii ni Mtoro TV, elimika nasi.